Mimi naona huu ni utamaduni mpya ambao haukubaliki, na ningependa kuchukua nafasi hii kusema tu kwamba swala la utekaji au watu kupotea linaweza kuiharibia nchi yetu heshima duniani, inaweza kuiondolea nchi yetu hali ya usalama ambayo tulikuwa nayo toka tupate uhuru, lakini pia hali hii inaweza kujenga chuki kubwa sana ya wananchi dhidi ya serikali popote duniani. Ningependa kuwaomba viongozi wote na wa chama na serikali
Mbele ya Mheshimiwa Jaji Gwajima.
kulikemea jambo hili
Civil case namba 1 mwaka 2015, Sumi Investment Company dhidi ya Fab Associates Limited na mwenzake,
ili lisitokee. Tujifikirie sisi wenyewe kama watoto wetu wangetekwa, hujui yuko wapi, yuko katika hali gani.
na main case namba 59 mwaka 2017, Lilian Jonas dhidi ya Jacqueline Joseph.
Kwa vyovyote vile hili likitokea, wenzetu wa dunia watashindwa kuja kama watalii, wenzetu waliokuwa wanakimbia vita makwao watashindwa kukimbilia Tanzania kama wakimbizi,
Na civil case namba 95 ya mwaka 2016, Elijah Sami na mwenzake dhidi ya Ilala Municipal Council.
wenzetu wanaowekeza kote duniani watashindwa kuwekeza nchini kwetu kama hali hii itaendelea,
Kwenye kesi hizi ifanyike ghorofa ya kwanza, chumba namba 71 mbele ya Mheshimiwa Jaji Gwajima.
na wageni mbalimbali wataogopa kuja. Ni utamaduni ambao hatukuwa nao huko mwanzo. Naamini vyombo vya ulinzi na usalama vinajitahidi, lakini vinahitaji viongozi kulikemea swala hili. Na ninaposema viongozi, nina maana a, viongozi walioko serikali wasio na aibu; b, viongozi kwenye chama wanaopenda kuzungumza mambo mengi, viongozi wote wa vyama vyote walikemee hili, wasilikwepe na kutuletea vitu vingine ambavyo havina msingi sana. Viongozi wa dini zote, yani wa madhehebu yote ya dini na wastaafu wote, tusijione kwamba shughuli zetu ziliisha alafu tukakaa pembeni. Wastaafu wote wazito na sisi huku chini, lazima tukemee utamaduni huu mpya. Jamani, hatuwezi kuendelea kuishi katika nchi yenye watu wenye wasiwasi, woga, ambao hawajui kesho wataamka vipi. Na hii ajenda iishe, maana isipoisha itakwenda mwakani kwenye uchaguzi. Mungu isaidie nchi yetu.